Jengo hili naamini likikamilika litaongeza ari ya wafanyakazi wetu. Nami niwaombe sana maafisa na watendaji na wapiganaji wetu, tuendelee kufanya kazi kisasa, tuendelee kwenda na mabadiliko ya dunia ya teknolojia, twende tukajifunze namna gani wenzetu wanafanya kazi hizi. Na mimi nitatoa kila aina ya ushirikiano na lile ambalo linahitaji mwongozo wa Mheshimiwa Rais, tutakwenda huko ili tupate maelekezo, lakini jeshi letu liweze kupata mafunzo yanayostahili. Naelewa mna mashirikiano na vikosi vya nchi mbalimbali duniani na mmekuwa mkishiriki katika maeneo mbalimbali yanayohusu ulinzi ambayo kwa hakika mnafanya vizuri, lakini nasi tunataka tuwape moyo kwamba juhudi hii tunaithamini na tunashukuru maendeleo makubwa ambayo mnayasababisha kutokana na umahiri wa jeshi letu. Ndugu Kanali wa kikosi chetu cha JKU, nikushukuru sana. Kwa hakika umelibadilisha jeshi letu na umefanya jeshi letu limekuwa la kisasa sana. Nilikuwa nawaona makamanda hapa wanafurahi sana, lakini nimekuwa nikifuatilia sana nikaona kwamba kuna kazi nzuri inaendelea kufanya. Naomba nisisitize kuhakikisha haki zote zinazostahiki kwa makamanda wetu zinapatikana chini ya uongozi wako Kamanda Daima, chini ya uongozi wa waziri wetu ndugu yangu Idrisa Kitwana Mustafa. Tuko kwenye maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi, tunaposema mapinduzi daima, wengine wananuna. Mapinduzi maana yake ni mabadiliko. Ndio kama haya. Vijana wetu walikuwa wakija Pemba kila mmoja anapata shida, lakini kikamilika leo utakuwa na hamu uambiwe ukafanye kazi Pemba, sababu utakuwa huna wasiwasi, mazingira mazuri ya kazi, kila kitu kipo, nyumba ipo, mambo yote yapo, unaendelea kuchapa kazi bila ya matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi nafarijika na nimekuwa mdau muhimu wa kuyaona haya. Nikiona hivi huwa nafurahi, lakini furaha yangu huwa inazidi pale ninapokamilika. Na niombe kana likikamilika jengo hili, eka vifaa vya kisasa, usilete vitanda vikongwe humu. Lakini la pili ni changamoto ya hati miliki. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, tutamwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Ardhi atume watendaji wake. Najua maombi yameshakwenda. Kama kuna access ya Wizara ya Kilimo, Waziri wa Kilimo nitamwelekeza jambo hili likamilike, majeshi yetu yapate hati miliki kwenye maeneo yote ili kuondosha matatizo. Hili jambo wala halitaki kusubiriwa, ni jambo la kwenda kuchukua hatua. Na mimi nakuhakikishia ndani ya wiki hii Mheshimiwa Waziri utapata salamu hizo kutoka kwa mawaziri wenzako husika. Dr. Hussein Mwinyi ni jemedari wa maendeleo hapa Zanzibar. Hakuna mtu anapinga hilo. Mambo mazuri ameyafanya yakiwemo kwenye vikosi vyetu, lakini ikiwemo kwenye sekta nyingine zote.